Wa usikii mazee, huko hivyo pande za Narok ni kunguri design yenye shamba ya 6000 acres imefanya watu watano wakagenya, wengine 15 ikiwemo makarao watano mazee wakaumia. So unasikia mazee, ile ngori yenye iko hapa hivi ni ati kuna shamba hiyo 6000 yenye ilikuwa inafaa kuja kufanyiwa demarcation. Sasa kwa kuwa na maprotest, wale watu wenye wanaishi hiyo area wanasema that hiyo shamba imekuanga ni yao kutoka siku yenye Moi alikuanga kwa gava. Unanipata? Wakati ilifika masaa ingine ma officials wakakuja because hiyo event ilianza Mangware, ilikuwa tu ni wakazi wa hiyo mtaa peke yake ndio wako huko hivyo. Alafu sasa ma officials wenye walikuwa wanakuja kufanyia kazi ya demarcation wakakuja. Sasa hapo hivyo mazee ndio pale penye maandamano ikienda ikipanda pole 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 pole. Wewe unasikia mazee kumeshinda tension hiyo mtaa yao. Kidogo kidogo sasa ni makarao wakuje kudisperse watu ndio sasa demarcation ifanywe na wale ma officials wenye of course walikuwa wametumwa na nani? Na watu wa makarao. Sasa usikii mazee, kwa hiyo tu confrontation watu watano uanga ni mbaya mazee, waligenya na wote walikuanga na mabullets. Actually wanne walipelekwa kwa hospitali kama wameshagenya, that is kwa mochari. Alafu mmoja akipelekwa mazee kutibiwa tibiwa akagenya mazee wakati yenye alikuwa anasaidiwa. Sasa hata penye story iko mazee ni usikii, so unacheki huku hivi nje kumekuwa na vita like hiyo confrontation yote, wengine wakaumia, wengine wakafanywa hivi mpaka makarao nikakwambia au pia wakaumia. So usikii vile makarao waliumia, si pia ni wapelekwe kwa hosi. Ausikii mazee wakipelekwa kwa hosi time wanatibiwa, our residents kwa hiyo area bado sawa wamejaa, wamekula ngori. Wewe unasikia watu watano wamegenya. MP wa hiyo mtaa mazee amekuwa mboka. Usikiza mpaka governor masaa ingine aliingia hiyo mtaa akasema that watafanya kuchunguzwe, like investigations zitafanywa za vile makarau wanafaa wachange kukuanga mazee wanatumianga live ammunition mahali penye kuna wasee mazee kukuanga wanawatuliza. Mpaka ni mwana mtu mmoja wa hiyo area mazee mzee akisema hii shamba imekuanga yetu kutoka kitambo, mbona inaweza kuwa mazee tunashutiwa tu na wale watu wenye mazee ndio wanafaa kukuanga wanatu protect, like sisi ndio rightful owners wa hii mtaa. Na sasa ndio ujue mpaka ni ngori sasa. After hiyo shughuli yote ili happen, usikiza residents wa hiyo mtaa walifunga barabara, unanipata, alafu wakachoma mpaka gari moja yenye ilikuanga, si wakachoma gari yenye ilikuanga ya wale ma officials wale wenye walikuwa wamekuja hapo hivyo mazee. Usikii saa ni noma. Sasa mazee hiyo mtaa sasa unajua hizo ni mazishi tano atago juu ya shamba, na finally sasa unajua noma ni sijui kama hiyo shamba eventually wataidemarcate vile walikuwa wanadai, ama saa wataiwacha watawaachia ama namna gani, ama sasa unajua hiyo shamba kama itakuja tu bado ifanyiwe demarcation. Na kwani ase hawezi kaa chini wabonge na wate wanataka kufanya hii demarcation, na kama watu wataki kufanyiwa demarcation si wawaache ama he. Nimeshangaa sana watu watano atago. Na ujue sasa hao makarao wenye na walifika hosi kama wameumia, hao walikuwa na arrow wounds, wamepigwa mikuki zao mazee. Uanga ni mbaya juu. Acha tutafuatilia hiyo story tucheki events ziko aje, na kama kuna mtu alikuwa huko hivyo kwa grau huko hivyo chini huko hivyo Narok hapo Ang'ata, si utushtue mazee, utuambie hii mambo imekuwa aje.